Mshukuru Mungu kwa neema yake tena. Kadri ya siku zinavyozidi kuendelea, tunaendelea kuona pendo la Mungu kwenye maisha yetu. Lakini kuna jambo moja ambalo Mungu alilonihubiria, natamani hata wewe nikuhubirie. Kitabu kizuri cha Zaburi ya 30 mstari wa 8 anasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia Bwana. Nifuatilie kwa makini. Hapa alinihubiria, anakuhubiria ya kwamba onja uone ya kwamba yeye ni mwema. Onja pendo lake uone ya kwamba yeye ni mwema. Wana wa Israeli walionja pendo la Mungu walipotoka katika mikono ya Farao, ile nchi ya Misri, wakavuka katika ile bahari ya Shamu kwa kishindo kikubwa sana. Ile bahari, kumbuka tunapozungumza bahari hatuzungumzi mto, hatuzungumzi mfereji, tunazungumza bahari yenye ukubwa wa namna hii kama unavyoona hii. Hii ni bahari ambayo ina ukubwa wa namna yake. Sasa Biblia inasema wakati wametoka kule kwa Farao, Farao wakati anaomboleza kwa habari ya mtoto wake kufariki, baadaye wametoka wakaweka kambi mahali, kwa sababu mbele yao kulikuwa kuna hiyo bahari ya Shamu. Lakini siku zimefika za kumaliza maombolezo ya mtoto wa Farao. Biblia inasema Farao akaanza kuwafuata wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa wana wa Israeli wakapata taarifa kwamba Farao na jeshi lake wako njiani wanakuja. Nini kilichotokea? Biblia inasema watu wakaanza kumlilia Musa, wananungunika, umetuleta hapa tufie mahali hapa. Wamesahau ya kwamba Mungu aliwatoa kule kwa Farao kwa kishindo kikubwa, wakabeba vitu vya Farao sawasawa na neno linavyosema, msitoke kitupu, mkatake chochote kwa watu wa Misri. Sasa Biblia inasema wakaanza kumlilia Musa, tunafanyaje Musa? Musa na yeye akasema, mimi najua mtetezi wangu yu hai, wacha niende kwa Mungu wangu, labda anaweza akanisikia. Alipofika kwa Mungu, Mungu akamwambia Musa, acha kunililia mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Biblia inasema ndipo sasa akasema, hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Sasa nifuatilie kwa makini. Biblia inasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Ni sawa. Wameonja pendo la Mungu, wamefika mbele wakalalamika, lakini bado Mungu akaonyesha wema katikati yao. Wakaonja tena pendo la Mungu kuvuka katika ile bahari ya Shamu. Wakavuka kwa kishindo kikubwa, hata jeshi la Farao likafutiliwa mahali pale kwenye ile bahari ya Shamu. Sasa angalia, ukirudi kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 25, 15:25, Biblia inasema ilifika saa ya Mungu kuwaonja wana wa Israeli. Walipovuka bahari ya Shamu, wakaenda mwendo mrefu kidogo kwa kukosa maji ndani ya siku tatu. Wakaanza kunungunika. Biblia inasema Mungu akawaonja kule. Manake Mungu anapotaka sisi tuonje pendo lake, lakini pia bado Mungu anataka kutupima sisi kuona, je, tunapokutana na mambo fulani tutamthibitisha Mungu, tutamuinua Mungu katika changamoto ambazo tunazokutana nao. Angalia Shadraka, Meshaki, Abednego, walionja pendo la Mungu. Hata ilipokuwa katika changamoto yao ya kuingia kwenye tanuru ya moto, bado alisema tunajua yuko Mungu anayetusaidia, atatuokoa na huo moto. Mwangalie Danieli katika tundu la simba, hajakubali kutii ile amri ya kifalme kwamba asimuombe mtu yoyote. Alipoingia kwenye tundu la simba, Mungu kazuia simba wasiweze kumla. Ni matukio mengi ambayo Mungu amefanya kwenye maisha ya watu wengi, hata kwetu leo bado anafanya. Nasemaje? Kama Mungu amekuonyesha pendo lake, ipo saa ya Mungu ya kukuonja. Umeonja pendo la Mungu na yeye atakuonja. God bless you wherever you are. Amen. Bye. Rafiki.